Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Tunakukaribisha kwenye matangazo yetu ya alasiri Jumamosi hii ya tarehe Disemba 14 mwaka wa 2024. Ninayewakaribisha studio ni si mwingine bali ni mimi wako Msekedide. Nini tumekuandalia leo? Kwa mara nyingine tena kumeripotiwa mauaji katika maeneo ya mkoa wa Ituri, sehemu za wilaya ya Irumu. Watu watatu ambao ni wanawake wameweza kuuliwa kwenye maeneo ya usultani wa Banyali Chabi. Aliyetoa habari hiyo ni Bwana Christophe Munyenderu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, hasa harakati za kutetea haki za binadamu CRDH katika maeneo ya wilaya ya Irumu. Kwa mujibu wa habari alizotoa kwetu ni kwamba siku ya tarehe 12 na 13 mauaji hayo yaliweza kufanyika na hata nyumba nyingi zikaweza kuchomwa. Basi kabla tumwalike Bwana Christophe Munyenderu kwa ajili ya kutuletea habari za ndani, na kuomba wewe ambawe bado huja subscribe au kujiabone kwa channel yetu hii, na kuomba usubscribe, yaani ujiabone, uweze vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine, kusudi kesho tuje kwa kishindo zaidi. Hivi na kualika uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na bila ya kupoteza muda, Bwana Christophe Munyenderu, tupe habari iliyoko ya mauaji ambayo yametajwa kusababishwa na watu wanaosemeka kuwa ni wapiganaji wa Allied Democratic Forces.
Usultani ya Banyali Chabi iliweza kuwa na shida tena ya hao wahuni wa ADF ambao waliweza kujipenyeza ndani ya usultani ya Banyali Chabi kwa tariki ya 12 Disemba na kwa tariki ya 13. Na kwa kuweza kuelewa vizuri, mtaweza kujua kwamba huyo adui ADF wakati alipokujipenyeza aliweza kuwaua wandugu zetu tatu, wote wanakuwa wamama, na hata watu mbili waliweza kujeruhiwa vikali ambao wanafata matunzo kunako kituo kia afya pa hapo Chabi, na hata msichana moja ambaye anakuwa na miaka umri ya 14 aliweza kuchukuliwa ndani ya pori, mpaka sasa haja kuonekana. Na kwa kweli adui wakati alipokuingia aliweza hata kupora mali, aliweza kuiba mbuzi, kuku na hata dawa ambazo zilikuwa ndani ya vituo, yaani mafarmasi, na hata huyo adui aliweza kuchoma nyumba na kuweza kuchoma hata pikipiki. Na tunaendelea kuomba kwa mkuu kusema kwamba wa raia wakati alipofika huko Chabi waliweza kumuoneshea kwamba ni sharti aweze kupeleka malalamiko yao kwenye wakubwa ili waweze kuongeza idadi ya majeshi, na zaidi sana waliweza kuonesha kwamba ni sharti waweze kutia jeshi ya Kongo kunako mji ya Katanga, Vabuloso na hata kuingilia kwenye mji ya Vukaka hapo Bwakadi, kwa sababu waliona kwamba ni hapo njia ambapo adui anaendelea akiwa akiingilia. Na tunaonesha kwamba kwa tariki ya 12 Disemba huyo adui aliweza kuingia kwenye mji ya Banzingi na ni ndani ya groupement ya Balei hapo alipoweza kuwaua wamama wetu tatu, na ile kwa tariki ya 13, yani siku ya Ijumaa, aliweza kuingia kwenye muji ya Vabuloso ni kwenye groupement ya Boyo. Tunaomba kwa kuu kusema kwamba raia wakati wanapoleta malalamiko, wanapoomba kitu, ni kwa sababu wanakuwa wanaelewa zaidi sana njia zote ambazo adui anaweza kutokelea, na ndio maana sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunasema kwamba hiyo malalamiko ya raia wakati walipoomba kusema waweze kuongeza idadi ya majeshi na waweze kutia maposition za jeshi kunako mji ya Katanga, Vabuloso, Vukaka, huko Bwakadi, ni sharti wakuu viongozi waweze kufuatilia na kuweza kujibu kwa haraka sana kwa malalamiko ya raia.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii Kuna Nini News, hatuna cha ziada. Tumekamilisha matangazo yetu ya jioni au alasiri ya Jumamosi ya tarehe Disemba 14 mwaka 2024. Nilikuwa nami Msekedide na hii ni channel yako Kuna Nini News, na kuomba uendelee kuipenda na kuandamana nasi kila tunapopatikana hewani kwa matangazo yetu. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kutupenda.